Kitu kama hii nilikuwa nikizungumza kuhusu watu wangu wa nyuma walikuwa kidogo wananiangusha. Sasa hivi na wachezaji wengi wa nyuma ambao wanafanya kazi kubwa sana. Mechi ya kwanza JKT tuliweza kuwafunga goli 1-0 kule nyumbani. Naamini kutoka na mazoezi tuliyofanya, kesho tutatoka na alama tatu uwanjani.
Swali nyingine?
Pengine kwa muda mrefu sasa, ukipata alama tatu kesho unatoka kwenye alama kwenye nafasi ya 16 kupanda nafasi ya 15. Kitamani kombe.
Hapa kwa letu, ingawa mechi ni ngumu na ligi ni ngumu, lakini naamini kwamba tunapofanya maandalizi kila siku tunazidi kuimarika. Kwa hivyo naamini kwa mchezo wa kesho tukapata matokeo, hapo tuna mechi nyingine Mashujaa nyumbani, na vile tukapata matokeo.
Pengine kwa mchezo wa kesho, mchezaji yoyote wa Ken Gold ambaye hatutomuona kesho dhidi ya JKT Tanzania yupo pengine kwa majeraha, kadi?
Kikosi changu kiko sawa sawa. Kile ni mchezaji mmoja tu Bernard Morrison bado anaendelea na mazoezi ya peke yake, bado haja kwenye timu, lakini timu yangu namna ambavyo kama ulivyosema tumeshinda michezo minne, tumeshinda mbili. Kadi bwana.
Mwalimu, asante sana. Ni wakati wa kumsikiliza nahodha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama siku ya leo. Pia sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Pia tunamwachia Mwenyezi Mungu ili kesho tuweze kufika salama ili tuweze kucheza mchezo wetu vizuri.
Okay. Ongea na Watanzania kuelezea kesho mchezo utakuwa wa aina gani, ambapo timu yenu utakutana na JKT, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Kwa Watanzania wengi walio wengi kesho tunatamani waone mchezo ambao utakuwa ni wa burudani zaidi. Mchezo ambao utakuwa unaleta tija kwenye timu yetu pia kwa ajili ya sisi ambapo tumejipanga kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho.
Okay. Mko nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu. Unafikiri kesho mtaweza kufanikiwa kupanda nafasi moja?
Kwa jinsi tulivyojipanga na walimu wetu walivyotuelekeza na mazoezi yetu ya mara ya mwisho na leo tunahitimisha mazoezi ya mwisho, nadhani kesho tunaweza tukapata pointi 3.
Okay. Akaribisha maswali kwa wanahabari.
Muonekana kujituma sana duru ya pili, dhamira ni kupanda nafasi za juu. Unaweza kufanya kila kitu kwenye mbinu wachezaji, mkamwangusha mwalimu au mkamuinua mwalimu pale kuonekana kwa bora. Kwa mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania, hali ya mapambano tutarajie ile ile ya JKT ya Ken Gold ambayo imeonyesha kila mechi ambayo zimepita.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza sisi kwa sisi wachezaji tumeweka nia kabisa ya dhati kabisa kwamba raundi ya pili ni raundi ambayo inatakiwa tulale nayo salama. Yaani inatakiwa tupambane mwanzo mpaka mwisho. Kwa sisi mpaka saizi tunatia morali nje ya walimu. Tumekaa wenyewe tumeongea kwa nini tunataka huku mbele tunakoelekea.
Swali nyingine?
Kutoka Dodoma. Swali langu ni kwamba baada ya mechi ambazo mmecheza mmeruhusu mabao 37 ya kufungwa na kwenye upande wa kufunga mabao 17. Wachezaji hili huwa mnalizungumziaje mkiwa kwenye kuelekea kwenye mchezo wa ushindani na kuelekea kwenye mchezo wa kesho, hali itakuwaje?
Nadhani mpaka sasa hivi tunapoelekea mchezo wa kesho, na maana ni vingi nje ya kesho. Pia huko nyuma tumezungumza kuwa tushafungwa sana, lakini sasa hizi nadhani marekebisho walimu pia wametuelekeza vizuri, tunafanyia mazoezi vizuri. Nadhani hakuna kitu ambacho kitatokea huko nyuma tena zaidi ya sasa hivi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya matokeo mazuri pia, na tutaendelea kupunguza makosa kama tulivyoelekezwa.
Swali la mwisho. Kufikia